Kutoka Talent Online TV tuna taarifa ambazo zimetufikia ambazo zinadai kuwa moja ya wasanii wanaounda kundi la The Mafik anayejulikana kama Mbalamwezi ameweza kufariki dunia usiku wa kuamkia leo, na moja kati ya wasanii hao pia ambao wanaliunda kundi hilo anajulikana kwa jina la Hamadai ameweza kuthibitisha. Bwana, kama ndo mara ya kwanza unapata fursa ya kupitia hapa Talent Online TV, uendekawa ukawa unapita YouTube alafu ukakutana na hii content, hakikisha kwamba unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kuturn on notification. Of course, story nzima tunayo in the building and we are going start like that. Bwana, kwa hapa nchini Tanzania ukizungumzia makundi yapo mengi sana ambayo yanahakikisha yanaungana ili kutengeneza mziki mzuri na kutengeneza wigo wa mziki wa Bongo Flava kuvuka sana, means kupata mabawa na kusikilizika kwenye nchi tofauti tofauti. So tukizungumzia makundi, kuna moja kati ya kundi ambalo I say ni moja kati ya kundi linafanya vizuri sana. Hapa nazungumzia The Mafik. The Mafik ni moja kati ya kundi ambalo katika tasnia ya mziki wa Bongo Flava of course wanafanya vizuri sana, na ni wasanii ambao wameamua kuungana kutoa tofauti zao na kuamua kufanya kazi nzuri ambazo hata recently tunavyozungumza kuna project mpya ambayo wameweza kuiachia inaitwa Nivuruge. Of course na ni kwamba The Mafik ni moja kati ya kundi ambalo of course washafanya kazi nyingi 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 sana, na ngoma yao sasa hivi mpya inajulikana kwa jina la Nivuruge, of course ama Umenivuruga. So tukiachana na kuunda kundi lao, project ambazo wamezifanya, kuna taarifa mbaya kutoka kwenye kundi hilo kwamba moja kati ya wasanii ambao wanaunda kundi hilo hatunaye tena. Of course ni RIP, moja kati ya wasanii ambao wanaunda kundi la The Mafik aisee, tumeshaondokwa naye ama hatupo naye tena kwenye mziki wa Bongo Flava, means ameiaga dunia. Ni kwamba moja ya wasanii wanaounda kundi la The Mafik anayejulikana kama Mbalamwezi amefariki dunia usiku wa kuamkia leo. Yes, msanii mwenzake anaunda kundi hilo ambaye anajulikana kwa jina la Hamadai amethibitisha taarifa hizo. Chanzo cha kifo chake bado hakijajulikana, ingawa inasemekana kutokana na majeraha ambayo yanahisiwa kuwa amepigwa, basi huenda ikawa ndo hivyo kitakachokuwa kimesababisha kifo chake. Hata hivyo, uchunguzi bado unaendelea zaidi ili kuhakikisha taarifa kamili za kifo cha mshikaji zinatoka ipasavyo. Lakini aidha, moja ya mjomba wa marehemu aliyejulikana kwa jina moja tu la Mzee Chief amesema kifo cha Mbalamwezi kina utata. Amesema kuwa amefariki. Amesema marafiki wake waliopeleka taarifa ya kifo walieleza kuwa walikuta mwili wa Mbalamwezi umetelekezwa ukiwa hauna nguo. Lakini pia mwili wa Mbalamwezi umeweza kuhifadhiwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam. Bana, kwa taarifa kamili tutaweza kukusogezea pia. Kikubwa tu ni kuhakikisha kwamba unakaa karibu na sisi, na hii sio vinginevyo ni kwa kugusa hayo maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usiache kuturn on notification. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote, update zetu zote, kila kitu ambacho kinahusiana na sisi Talent Online TV of course utakuwa unakipata moja kwa moja. So niseme kufikia hapo sina la ziada, lakini kwa taarifa zaidi kuhusiana na mazishi ya mshikaji, basi ungana na sisi ama ungana nami Ali Mshana, nitakuletea kila kitu mpaka kuhifadhi mwili wake, lakini pia taarifa kamili kuhusiana na chanzo na nini kilichosababisha hadi mshikaji kupoteza maisha. Of course ungana na sisi kupitia mitandao yote ya kijamii ambayo ni Facebook, Twitter na Instagram, ikiwa ni jina lile lile tu, Talent Online TV. Of course this is how we do and I am going for the name Ali Mshana. Asante.